Kumekucha guys, wanasema Murage ati alitoa mtoto wa wenyewe kafara. Amkeni we watu wangu, my friend, jana Murage ameshinda akitrade, okay? Kulikuwa na maandamano pale kwa duka lake. After that, jioni jioni kukatokezea skeleton yenye watu wanasema ile skeleton ilipigwa picha pale kwa duka lake, na hiyo skeleton wanasema kuwa huo ni mfupa wa Jose, okay? Ili hali inasemekana DCI walifanya investigation ama walifanya postmortem, ile mfupa ikaonekana ni mfupa ya umbwa. But guys, wewe ukiangalia ile mfupa ukweli inakaa ya umbwa, cause ile mfupa ni kubwa sana. I'm sorry to say that cause mimi namuombea Murage, but ile mfupa inaonekana ni mfupa kubwa sana. And guys, saa hizi sasa ndio nawaambia mambo imeharibika tena zaidi cause kuna huu mama mwenye amejitokeza akasema yeye amekuwa pale anafanya kazi hapo karibu na hiyo duka ya Murage, amekuwa pale for more than 7 years. Amesema Murage akikuja pale anamuona vizuri tena sana na macho yake. And huu mama amesema mimi nitasimama niseme ukweli, niuliwe, nifanyiwe kitu yenye nitafanyiwa, but nitaongea ukweli. So huu mama amesema yeye amejua Jose cause Jose anaendanga kukula pale kwake, na akasema kuwa pia kuna watu wengine wa pale kwa Modern Furniture Pacific wanaendanga kukula pale kwake. And huu mama akasema hiyo siku yenye kulichomeka Jose alikuwa huko ndani, na akasema kuwa saa 8 ya usiku Jose alimpigia simu na akamuomba pesa. Amesema alimpigia around saa 8 saa 9 ya usiku akamuomba pesa. Huyu mama akasema huwa anamwekea pesa, alafu sasa wakilipwa anamrejeshea pesa zake. Hey, kweli mambo ni mengi wakati ni mchache. So huyu mama anasema hiyo asubuhi yenye kulichomeka, anasema kuwa kuna watu wenye walikuwa kule ndani na venye kulikuwa kunachomeka, anasema kuna mwanaume alitoka kule kama amepiga duru, akakuja akasema pale walikuwa wamesimama sasa wakiangalia venye kunachomeka, akasema ui, hamtawahi ona Jose tena, na akasema kuwa alimruka, yani aliruka Jose kama amelala, yani ni ile bio umeona moto, alafu sasa wewe unakimbililia uhai wako, unaona mtu unaruka, unaona. So huyo mwanamke amesema hivyo, huyo mwanaume alisema ameruka Jose kama amelala. So guys, inawezekana kuwa ama kuna uwezekano Jose alichomekea kule ndani, okay? Lakini sasa huyu mama amesema yeye ataongea ukweli chenye kitafanyiwa, kwa anasema saizi kuna watu wenye wanamthreaten, wanasema watamuua, hata ashaenda kuchukua OB number. Amesema ataongea ukweli na amesema kuwa watu hata wasitafute Jose hata kidogo, watu hata wasikuwe na stress ya kushinda kusema ati Jose alienda alikuwa. Anasema kuwa Jose alikuwa kule ndani duka likichomeka na alichomekea huko. Amesema yeye haogopi, yeye ni eyewitness na ako na yani, ataenda kusimama kotini na atasema tu hivyo hivyo ndivyo atasema, okay? And guys, mimi kama binadamu niko tu hapa najaribu kufikiria na pia kuwaza, okay? Huyu mwanaume mwenye alimpata Jose na akaruka, mbona alitoka huko nje akasema Jose hamtawahi muona tena? Instead apige nduru, aambie watu kujeni kule kuna mtu. Guys, yani huwezi acha mtu ndani alafu uende useme mtu hautamuona na unyamazia hapo. Unaona? Ujue kitu ya kwanza mtu anakuanga na mstuko. So kama umeacha mtu na unaona kuna chomeka, angekuwa tu anapiga nduru anasema ui, okoeni Jose ako kule ndani. Ui, muokoeni Jose ako kule ndani. Unaona? But sasa ule mwanaume hakuongea tena. Ati alisema tu Jose amechomekea huko ndani, amesema mi nimemruka Jose na alikuwa huko ndani, hamtawahi muona tena. And that is it. Okay? Sasa huyu mama najiuliza, kwani ni beef ako nayo na Murage ama ni kulipwa hao watu wamelipwa wamharibie Murage ama ni nini guys? Cause mimi najaribu kufikiria, you know this guy Murage wa Modern Furniture Pacific, huu ni mwanaume mwenye amegrow na rate ya juu sana, na ndio unaona watu wenye wako na wivu wana comment pale ama wanasema kuwa Murage alimtoa Jose kafara. And I'm here asking you guys, mtu mwenye anatoa kafara anatoanga mfanyikazi wa chini, my friend. Mtu mwenye unajua Murage ni mtu mwenye ako na watu wenye wanamfanyia kazi, watu maarufu. Munasikianga watu maarufu Kenya. Mm? Watu wenye wanaendesha Range Rover, wanaenda na magari makubwa makubwa my friend. Eh? Na wanamfanyia Murage wa Modern Pacific kazi. Mbona achukue ule mtu mwenye anashindwa kulipa chakula? Eh? Mtu mwenye anaenda kukopa chakula, mbona amtoe kafara mtu kama ule? Kama ni kutoa kafara mtu kama nani Karangu Muraya, I think kwa wale watu wenye wanamfanyia kazi Murage wa Modern Furniture, watu wenye wako juu sana ni mtu kama na ni maarufu Karangu Muraya. Just see Karangu Muraya ako na followers wangapi pale nini Facebook?
Angalia YouTube channel yake, eh? Angalia watu wenye unajua Karangu ni mtu mwenye anaweza simama saa hizi aongee, aambie watu tafadhali nataka tusaidie huyu na tunamtolea 10K, na within one hour watu 10 million, si 10K, 10 million, aseme within one hour tafadhalini acheni tuchangie huyu mtu 10 million, na nakuambia watachanga. Okay, so if it was a sacrifice, my friend, if it was a sacrifice, angetoa maybe Karangu, Swings Mauno, demu wa Facebook, au watu nani bote, kwa wale ni watu wakubwa wenye wanamfanyia kazi, okay? Ni watu wakubwa, ni watu maarufu guys, ni watu wenye wako na followers wengi, watu wenye wanamfanyia kazi, you know guys, kazi ya advertisement. Unaona huo Jose mwenye anatengeneza hizo nini, haezi lipwa kama demu wa Facebook. Demu wa Facebook analipwa pesa mingi kuliko huo Jose. Okay? Karangu wa Muraya analipwa pesa mingi, hata haziwezi onana. Ule akilipwa maybe 30K per month, Karangu analipwa maybe 300 or 500 per month just to advertise peke yake. Kwa hivyo kama ni kuua na kama ni sacrifice alikuwa anatoa, angemtoa Karangu. Okay? And guys, kitu ingine najiuliza, kulikuwa na sababu gani ya Murage kuchomea huyo mtu huko ndani na asiseme? Murage kitu ya kwanza alipigiwa simu kama watu wengine, okay? Akaambiwa umesikia duka lako limechomeka, akasema mimi hata sijasikia. Unaona? Na hapo na hapo akakimbia akaenda kwa kazini kuangalia. Kwa hivyo yeye alipokea simu kama watu wengine. So kufika pale yeye anaenda hata anafika nini, washamaliza kuzima, yani wamezima tayari ndio anafika pale. Na sasa mnataka kuniambia angeona mtu amekufia huko ndani anyamaze kwa nini? Because accident huwa zina happen kila wakati, mbona afiche? And it was an accident. Hata kama ni watu 100 walichomekea kule, angesema tu, mbona afiche? Mm? Na yeye hata yeye alipigiwa simu. It's something you guys you should understand. Najua hii familia wako na uchungu guys, na nimeona watu wengi sana wako negative, na nitawasomea comment hapa, okay? Watu wengi sana wanasema Murage ni Illuminati, yani ametoa watu kafara. Guys, it's very very sad. It's very very sad. Nashindwa Murage bona afiche mtu mmoja tu amechomekea pale, na mikosi huwa ina happen. So guys, mimi acha nisiendelee sana, achani niwasomee comment tuone venye watu wanasema. Hii ni interview ya huo mama mwenye alikuwa anafanyiwa interview, mwenye amesema kuwa yeye ako na uhakika, okay? Na amesimama kidete guys, huo mwanamke hachezi, amesimama kidete kusema kuwa Murage alisacrifice Jose, na akasema yeye atasema kila kitu, hakuna kitu anaficha. So sikizeni hapa. Kuna mmoja hapa anasema, na ndio maana niliona Bote akiongea nilimhurumia sana, but Bote aliweka mambo wazi. Anasema Bote aliweka mambo wazi. Guys, Bote aliongea jana, I hope mlisikia. Na Bote akasema yeye hata yeye polisi walikuja na wakafanya investigation na wakasema ile ilikuwa mfupa ya umbwa, haikuwa mfupa ya mtu. Okay, but Bote aliweka mambo wazi juu alisema in case polisi wakisema Jose alichomeka huko, Murage atakubaliana na polisi. Hiyo ni alarm, okay? Okay, kama watasema alichomekea kule na isemekane ile ni mfupa yake, mbona asikatae? Mbona aseme yeye alichomekea? Okay? Na hakuna kitu mtafanya my friend. Guys, mnakumbuka mambo ya nini? Watu wenye wako na pesa my friend, ogopeni sana. I hope mnakumbuka this guy DJ Fatxo. After Jeff kukufia kwa nyumba yake, mliongea mkaongea mkasema hata asitokee kwa public, kwa nini kwa public. Saa hizi huwa anaenda, hata jana alikuwa ni juzi, alikuwa kwa mkutano ya Dada Sara, okay? Ile homecoming ya Dada Sara alikuwa huko na akaongea na aka you know. So hiyo ni kuongea tu guys, si ati namtetea Murage, simtetei hata kidogo, cause hata mimi kama ni mtoto wetu alichomekea kule, pia mimi ningetaka pia aongee, but mambo zingine ni za kuunderstand. Mtu akichomekea mahali ama accident ifanyike ikiwa mahali, you don't have to go and blame someone, okay? Hata saa hizi mkienda kumblame Murage, mnaenda kusema alichomekea kwake, Murage alipe, si ndio? Naye Murage anasema Kenya Power ni stima yao ilifanya hivyo. So guys, na yeye mwenyewe hata hajui, anasema maybe ni mtu alimchomea. Unaona? Maybe hata this guy ndio alichoma. You never know. Huh? 'Cause this guy nilisikia nani mamake akisema, mama ya Jose akisema kuwa Murage na Jose walikuanga yani na ile kutoelewana sana, cause Jose alikuwa anataka alipwe per piece. Piece yenye alikuwa akifanyia each and every piece yenye anafanyia kazi pale, alipwe hiyo piece, asilipwe kisiku. Hiyo tu ndio difference yenye mamake alisema anajua. So maybe who knows, maybe this guy ndio alijichoma na akachoma hiyo nini, na akachoma hiyo building, okay?
Aya, kuna mwingine anasema ni kweli mama Murage wale ameshuguka wamemzunguka, wale wamemzunguka ndio wabaya, kama Karangu ana vile alikuwa anataka kuigiza Muthee Ndegenye. Anasema kuwa Karangu ni mtu mbaya, alikuwa anataka kumuingiza Muthee Ndegenye kwa shinda. Aya, kuna mwingine anasema God is justice will prevail no matter what. Okay, pesa usiku saa 9 alikuwa anataka za nini? For sure, hata mimi nimejiuliza alikuwa anataka pesa za nini usiku saa 6. Mwingine amesema mama, speak the truth and the truth shall set you free. Okay, die for telling the truth and God will protect you. Okay, whoever said aliruka Jose, mwenye amesema alimruka Jose, 'cause kuna mtu alisema ati alimruka Jose, he should write a statement kabisa kabisa. Hata huyu mama anafaa aandike statement, sijui huyu hata anafaa kuwa saizi ako nini, anafanyiwa investigation. Umesema kwanza wasichana mmoja alisema hataona Jose tena, then the man said ai kwanza huyu mama guys, hiyo ni ukweli. Mama alisema wasichana walitoka huko ndani wakipiga nduru wakisema hamtawahi ona Jose tena. Pale akienda kuongea akasema tena ni mwanaume hmm? Sijui bona sasa amesema hivyo. Aya, kuna mmoja anasema bona asiende polisi ajieleze. Oh, mbona hakuenda kwa polisi? Hmm? Mbona hakuenda? Mama, you shall regret, you gonna be ready. Ata regret tu watu wangu. Ah, ata regret. There is nothing can be hidden before the eyes of God. Truth stand. Okay. Jose alikuwa baba ya watoto, mzee wa mtu, a brother to somebody and also kind of somebody, kid of somebody. Justice for Jose, period. Mm-hmm. Mbona huyu jamaa hakumuamsha? Mbona huyo jamaa hakumuamsha amwambie amka tuende? Na wewe kwani unasikia watu mpaka watu wanakuruka, kwani alikuwa amelala usingizi gani? Jose alikopa huyo mama pesa 2 am. Alikuwa anakopa 2 am. Imagine who does that? Mtu kama amelala ako kwake kwa nyumba na ako na bwanake, hiyo si ni time ya kunini, time ya kukulana, alafu mtu anakupigia simu hapo Meaning Jose alikuwa kalewa. I wish Murage angesema from the word go. Alichomeka huko ndani. Guys, maybe inawezekana. Inawezekana venye nimesikia hiyo story, inawezekana alikuwa huko ndani, okay? Lakini it's not something to blame Murage. Watu wasiblame Murage. Maheni maku. Kuna mmoja hapa anasema hiyo ni uongo. Yeah. So, guys, sasa acheni tuachie hapo. Mi nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. May justice prevail. Thank you.